Wanangu, shikeni wangu wasia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Muhammad bin Abdullah alayhi afdalus salati wa atamu taslim. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni furaha iliyoje ndugu zangu wapenzi watazamaji kuonana tena katika kipindi chetu hiki wa Bilwalidaini Ihsana, kipindi ambacho kinachokujia kukueleza misingi bora ya Qur'ani na Sunna katika kuwafanyia wema wazazi wawili na kuishi nao na kuangalia ni kipi cha kuwafanyia ili kuweza kupata radhi za Allah tabaraka wa taala. Ibada ya kuwafanyia wema wazazi wawili ni ibada tukufu ambayo imetukuzwa na Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameieleza vizuri namna ambavyo Muislamu anatakiwa awafanyie wema wazazi wake. Leo biidhnillahi taala tunaendelea pale tulipoishia katika kujifunza nini maana ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Tulisema kwanza kabisa ni kuwafanyia hisani, na jambo la pili tukasema ni kuwapa akili na kutii kauli zao na kutekeleza yale walioyaagiza katika matendo ambayo wanayahitaji. Kwa mfano, mzazi amekuagiza kaniletee kitu fulani sehemu fulani, yaani wewe kama mtoto unatakiwa usifanye mambo mengine ila umetimiza kile ambacho walichokuagiza. Mzazi amesema kadha, basi wewe tayari katika hilo jambo ambalo litawajengea heshima kutokana na maadili yako na tabia zako, lakini vile vile jinsi ambavyo unavyoishi nao biidhnillahi taala watakuwa ni wenye kufurahi. Vile vile miongoni mwa tabia, miongoni mwa kuwafanyia wema wazazi ni kuwapa hisia njema na kuwapa moyo mkunjufu katika kuwasikiliza kile ambacho wanachokihitaji katika maisha yao. Na miongoni mwa kuwafanyia wema wazazi ni kuwa na kauli nzuri kwa wao. Kuwa na kauli nzuri kwa wao, vitendo vyako viweze kuwafurahisha na vile vile uwe na ukweli katika yale ambayo unayowaeleza. Bimaana usiwadanganye wazazi, na vile vile usiwe na kauli chafu katika kuamaliana nao, hasa katika lile jambo ambalo inawezekana likakukwaza katika maneno ambayo mtakuwa mkizungumza au maagizo wanayokuagiza likawa linakukwaza au hulipendi, basi uzungumze kauli nzuri za kuwafurahisha hawa wazazi. Hii kwa ujumla, ndugu zangu katika imani, ndio maana ya birrul walidaini. Birrul walidaini, unaweza ukawa na majipesa mengi na ukawapa yote, lakini ukawa na tabia chafu za kuwaudhi, ukawa umekosa hiyo daraja. Na vile vile unaweza ukawa huna chochote katika unachomiliki wala chochote cha kuwapa, lakini ukawa na kauli nzuri kwao, ukawa na mashair, hisia njema, na ukawa unawasikiliza maneno yao na unatii zile amri zao katika zile ambazo hazipingani na Qur'ani na Sunna, basi ukapata hiyo radhi na daraja kubwa. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, lazima hizi nukta tuzielewe ili kuweza kuikabili ibada hii ya kuwafanyia wema wazazi katika njia ambayo inamridhisha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, walbirru huwa alfadlu walkhair, na wema ni fadhila, kuwapa fadhila wale wazazi na kuwapa mambo ya kheri, walmaarufu, na kuwapa wema wale wazazi, wapate wema wa kauli zako, wapate ukweli wa maneno yako, lakini vile vile wapate ihsani zako. Wallahi subhanallah, nimewahi kuona kijana ambaye anamiliki bodaboda, ile bodaboda anampakiza baba yake mzazi kwa pesa. Yule baba anamlipa pesa mtoto wake kwa ajili ya kupanda ile bodaboda. Haya nimeyaona kwa macho, subhanallah. Sasa unaweza ukaona ni kiasi gani wazazi wengi katika zama hizi za sasa wanaishi katika mazingira mabaya na watoto wao, kwa sababu watoto hawajui nini maana ya wema. Bali litakiwa kila mzazi anapotaka kutoka kwenda sehemu nyingine, na wewe una bodaboda yako, basi uwe tayari kwa wakati alioupanga umchukue umpeleke. Na kupitia hiyo kazi Mwenyezi Mungu anakufungulia milango ya riziki, Mwenyezi Mungu anakufungulia milango ya kheri. Ulikuwa na bodaboda moja, unakuwa na bodaboda 20. Ulikuwa bodaboda unayo unaiacha, unanunua gari na vitu kama hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafungua riziki za watoto nyingi wamezikalia kwa sababu ya kutokuwafanyia wema wazazi. Ukimfanyia wema mzazi wako, Allah subhanahu wa ta'ala anabariki kazi yako, anabariki maisha yako, anabariki kipato chako, anabariki familia yako. Kila kitu unachokifanya kinakuwa na taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya uwema wako kwa wazazi wako. Kwa hiyo wema ni fadhila ambazo unazowapa wale wazazi, wal khairi na khairi, wal ma'rufu na wema. Walbaru huwa taqiyun, na mtoto anayewafanyia wema wazazi wake huyo ni mcha Mungu, au sadiq, au huyo ni mkweli katika ile ihsani aliyofanyiwa. Kwa hiyo miongoni mwa alama za uchamungu kwa watoto ni kumuona yule mtoto yule anamfanyia wema, anawafanyia wema wazazi wake bila kuchagua, mimi namfanyia mama, baba simtaki, au mimi namfanyia baba, mama simtaki. Magomvi ya baba na mama hayakuhusu wewe mtoto. Narudia tena hii nukta muhimu kweli kweli. Magomvi ya baba na mama katika maisha yao, wewe kama mtoto hayakuhusu, kwa sababu wewe mtoto una pande mbili, una maji ya mama yaliyotoka katika mbavu na una maji ya baba yaliyotoka kwenye mgongo. Kwa hiyo unapomkataa baba ukamkubali mama, manake ni kama vile wewe umezaliwa kutokana na maji ya mama peke yake, na hakuna binadamu wa hivyo. Ukimkataa mama ukamkubali baba, manake wewe umezaliwa katika maji ya baba ya mgongo peke yake na sio ya mchanganyiko ambayo yaliyotoka katika mbavu za mama. Hilo jambo halipo. Mwenyezi Mungu anaposema falyanzuril insanu mimma khuliqa, aangalie mwanadamu ameumbwaje, jinsi Mwenyezi Mungu alivyomuumba. Khuliqa min ma'in, khuliqa min ma'in. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba mwanadamu huyo ameumbwa kutoka khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa mwanadamu huyu kutokana na maji ambayo yanayotoka kwa kuruka au yanatoka kwa kuchupa. Yale maji yanatoka kwa dufa, yani mara moja yanaruka yale maji. Ndio Allah akasema khuliqa min ma'in ad-dafiq, kisha akasema yakhruju min baini sulbi wat-taraib, kwamba yale maji yanatoka, Angalia Mwenyezi Mungu anavyochanganya haya maji. Haya maji yametoka katika mgongo, katika mbavu, katika mgongo wa mwanaume na taraib. Taraib ni mbavu za mwanamke. Kwa hiyo maji ya uzazi kwa mwanamke yanatoka katika mbavu zake na maji ya uzazi kwa mwanaume yanatoka katika mgongo wake. Haya yamekutana maji haya ukaumbwa wewe. Kwa hiyo wewe katika masuala ya kuwafanyia wema wazazi usiangalie kwamba huyu mama sijui ana vitendo kadha kadha kadha. Wewe mfanyie wema tu, hata kama ni mlevi mfanyie wema, hata kama ni kafiri mfanyie wema, hata kama ni mwenda wazimu mfanyie wema, huyo ni mama yako. Vile vile kwa baba, hata kama baba ana tabia za ajabu, za tabia za nini, we mfanyie wema. Wema sio lazima mpaka umpe pesa. Wema hata umpe uso mkunjufu, umpe tabasamu, umpe utiivu pale anapokuamrisha tii, pale anapokuambia nenda, pale anapokutuma fanye hivi, anapokuhitaji nenda, wahakadha. Yani huo ndio wema kama tulivyozungumza hapa. Sasa inapokuja kwenye masuala ya pesa kuwapa, sheria imeweka utaratibu wa mzuri kabisa katika kuwapa wazazi. Mama unampa kingi na baba unampa kidogo, yani huwapi sawa kwa sawa, kama tutakavyokuja kueleza huko mbeleni katika darasa letu wabilwalidaini ihsana. Kwa hiyo mama unapompa unampa mara tatu, baba unampa moja. Yani mfano una pesa labda ni shilingi 50,000 unataka kuwapa wazazi wako, mama unatakiwa kumpa 30,000, mama unatakiwa kumpa 30,000 na baba utampa shilingi 10,000. Yani 10 moja ya baba, 3 ya mama. Na hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza namna ya kuwafanyia wema hawa wazazi, kama ni vitu ambavyo unataka kuvitoa. Na haya biidhnillahi taala tutazungumza katika safari yetu ya kipindi chetu wa bilwalidaini ihsanan. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa maana ya kuwafanyia wema wazazi wawili ni al-inaya, ni kuwapa care wale wazazi, kuwapa amani na usalama na uangalizi mzuri wa wale wazazi katika maisha yao. Yani kila mara unaulizia vipi, mambo mazuri, kuna nini kimekosa nini, kuna jambo fulani, kuna mtu atawaletea kadha, haya jamani, kuna lazima uulizie wazazi wako kila wanapokaa, wasema alhamdulillah, kweli tulizaa.
Kila wanapokaa wakizungumza wasema alhamdulillah, mtoto wetu ametunyanyua. Ndugu zangu katika imani, wangapi tunawaona wamenyanyuliwa na watoto wao, baba zao wakawa na thamani kubwa? Wangapi? Wengi sana. Kwa hiyo na wewe unatakiwa uwe katika huo msafara, usikae nyuma. Kila mara uwe na inaya. Inaya kwa wazazi ni katika kuwafanyia wema. Vile vile katika kuwafanyia wema, alqiyamu bimasalihihima, ni kusimamia maslahi yao pale ambapo inapohitajika kwamba maslahi yao kuyapata ni lazima kuwe na kadha. Kwa mfano, baba alikuwa anafanya kazi serikalini, amehangaika ili kupata stahiki zake, hakuna. Wewe kama mtoto unatakiwa usimame, usaidie, umsaidie baba katika kupata maslahi yao. Vile vile labda pengine unataka kudhulumiwa mashamba na mambo kama hayo, wewe kama mtoto ni lazima usimame katika maslahi yale ili wasidhulumiwe na mambo kama hayo. Yote yanaingia ni katika birru alwalidain, kuwafanyia wema. Vile vile muswahabatuhuma bilmaruf, kuishi nao kwa wema, mara kwa mara unawaona, mara kwa mara unawatembelea. Leo kuna watu wako hapa katika hili jiji la Dar es Salaam, utasema wako Afrika Kusini au wako Uingereza, kwao ni hapo pwani tu, ni karibu, unaweza kwenda hata na baskeli, hata na mguu unaweza ukaenda. Wana miaka 20, 30, hawajui nyuso za baba zao zikoje, nyuso za mama zao zikoje. Ndugu yangu katika imani, amani na usalama unaipataje kama hawa wazazi utakuwa umewatelekeza hivyo? Kwa hiyo ni lazima uwe nao, uwafanyie wema, ukae nao. Warifqu bihima, na kuwafanyia upole wale wazazi. Wapo watoto waliyadhu billah, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atunusuru, wanawapiga wazazi wao hadharani, wanawapiga viboko, wakati mwingine makofi, wakati mwingine hamna kipigo kibaya kwa wazazi kama kutangaza siri zao. Baba yangu yuko hivi, tena saa zingine asemi baba, anasema dingi. Yule dingi bwana, kuna 1 2 3. Anamwaga siri zao mbele za watu kwenye vijiwe vya kahawa, kwenye vijiwe vya alkasus, stendi ya mabasi au sehemu ya kazi au sehemu ya maskani. Yeye akifika azungumza wazazi wake tu, tena wazungumza vibaya. Hii ni katika alama za uququl walidaini ambazo ni kabirun min kabairi dhunub. Ni ishara ya madhambi makubwa kwamba wewe ni muasi kwa wazazi wako, na hii ni dhambi katika madhambi makubwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunusuru. Kwa hiyo swala hili ndugu zangu katika imani, hizi ndiyo maana ya kuwafanyia wema wazazi, wabilwalidaini ihsanan, wafanyie wema wazazi katika haya ambayo tumeyaeleza. Ndugu mtazamaji, tuonane tena katika kipindi chetu kitakachokuja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku neema ya kuwa wema kwa wazazi wetu. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huzuni moyo sia, musinitupe wanangu, shikeni.